Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari. Kaimu mkuu wa mkoa wa Songwe Amos Makalla watoa hofu wananchi wa mkoa wa Songwe katika kuelekea uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Ndalambo wilaya ya Momba. Amwagiza mkuu wa wilaya ya Songwe kuhakikisha kipindupindu kinatoweka mara moja. Agiza kamati ya ulinzi usalama kudhibiti mitihani ya form 4. Pia wapongeza kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Songwe kwa kazi wanazofanya.
Katika wilaya ya Momba. Na kwa kuwepo na uchaguzi sasa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama niliomba tukutane ili na mimi ni tujadiliane, lakini niwape ya kwangu matarajio yangu, na hii ni message kwa wananchi kwamba tungependa kuhakikishia amani na utulivu, kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu, na kwamba serikali na vyombo vyake vyote vitafanya kazi ya kuhakikisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi pawe na amani na utulivu. Kabla ya uchaguzi maana yake ni kwamba wakati wa kampeni watu wapate fursa ya kunadi sera zao, kunadi wagombea wao kwa uhuru, kusiwe na matishio yoyote, wafuate ratiba, kanuni zilizowekwa za uchaguzi. Wakati wa uchaguzi maana yake ni wakati wa kupiga kura, ni kwamba wananchi wasiwe na hofu, wajitokeze kwa wingi, wanahakikishiwa usalama na kwamba wapige kura, na yeyote atakaye jaribu kuathiri kampeni zozote zile kabla ya uchaguzi au siku ile ya kupiga kura, kwa kweli serikali itakuwa macho na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitakuwa macho. Lakini baada ya uchaguzi, maana yake wamepiga kura, ni kutangaza matokeo. Nalo hilo vyombo vyote tufanye kazi kuhakikisha mtu haji na matokeo yake au hisia zake, matokeo yanatangazwa kwa amani na utulivu. Na ndio matarajio yangu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kata ambayo tuna uchaguzi mdogo, kuhakikishia wananchi kwamba kutakuwa na amani na utulivu kabla ya uchaguzi, maana wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi maana yake wakati wa kupiga kura, na baada ya uchaguzi wakati wa kutangaza matokeo, kuona kwamba pana amani na utulivu. Kwa hiyo hilo naliacha kwenu, lakini pia tunaye DC na yeye ana kuu yake ya wilaya. Kwa haya ambayo ni matarajio yetu ya kamati ya ulinzi na usalama, na wewe utashusha katika wilaya yako, na pale utakapoona unahitaji msaada wowote tutakuwa tayari kukuongezea nguvu. Lengo letu ni kuona kwamba Momba mnafanya uchaguzi kukiwa hali ya amani shwari, wananchi wanajitokeza kwa wingi, wanafanya kampeni zao, wanapiga kura, matokeo yanatangazwa kwa amani na utulivu. Tudhibiti mitihani, usalama wa mitihani, na watu wafanye mitihani kwa amani na utulivu, kusiwe na udanganyifu au hujuma yoyote ile. Na unajua sasa hivi katika hali ya utandawazi, kukitokea leakage moja tu basi utaiona Tanzania nzima. Kwa hiyo nielekeze vyombo vya ulinzi na usalama, kazi nzuri mnayoifanya muendelee nayo katika zoezi hili la mtihani. Kipindupindu, katibu tawala, kaimu katibu tawala mkoa libebe hilo, utamwelekeza mkuu wa wilaya ya Songwe kwamba kuna kipindupindu katika wilaya yake, na maana yake sisi wote hatuko salama. Kama ambavyo Mbeya kipindupindu niliwatahadharisha kilianzia Iringa, nikaambia nyie Mbarali hamko salama, na kweli Mbarali wakapokea. Nikaambia wilaya zingine hamko salama, Chunya wakapokea, Mbeya wakapokea, lakini tumepambana, kimekwisha. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba kunakuwa na makatazo na watu kuzingatia kanuni za afya. Huwezi kuondoa kipindupindu kwa lele mama, lazima kuna mambo machungu lazima muyasimamie. Maana tulifunga vilabu vya pombe, watu wafuate kanuni za afya, kuwa na vyoo na nini, ni mambo ambayo lazima serikali waendelee kusimamia. Bila hivyo tutasikia kipindupindu kiko kinarudi Chunya, maana ni majirani. Kipindupindu hicho hicho kinaweza kuja wilaya Mbozi na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niseme tu hilo nalo nilitaka Tuendelee na katibu tawala utamfikishia ujumbe huo mkuu wa wilaya, lakini na wengine wote katika mkoa huu kwamba kipindupindu kimepiga hodi katika mkoa wetu, kipo sasa Songwe na wilaya ya Songwe, lakini pia na wengine waanze kuchukua tahadhari.